Unatoka wapi tena huko? Au ndo tuseme komando?
Komando huwa haulizwi. Muda wowote, dakika yoyote, akihitajika vitani anaitwa. Usimdharau muuza madafu. Kuna mambo yangu nilikuwa nayaweka sawa.
Unakwenda kukata gogo wewe. Ukorofi huo ni ukorofi tu madevu, ukorofi. Muone, twende. Nasikia nyewe, yeah. Nasikia nyewe nyepesi.
Zumba, umefuata nini nyumbani kwangu?
Kwanza mumeo yupo?
Mume wangu hayupo. Una shida gani na yeye?
Hivi Sauda, inapita wiki sasa hujatia mguu nyumbani kwangu. Unamaanisha nini?
Nyo. Unadhani kwamba sijui unayofanya? Zumba, kwa taarifa yako najua kila kitu. Najua unatembea na Bi Migomba na mwanae Sandra. Hivi Zumba, nikupe kitu gani ili urizike? Eh? Nimefanya kila kitu juu yako. Nimemsaliti mume wangu. Eh? Nimekuja kwako, lakini bado huniheshimu mimi. Eh? Wakwenda kutembea Bi Migomba kweli? Kunidhalilisha? Si fedhea hii? Kweli mimi na Bi Migomba kweli ukatembea Bi Migomba uniache mimi?
Hivi ni nani ambaye amekuletea hizi habari?
Ah, wataka umjue? Taarifa hizi kanipa Kipara mbea wa mtaa. Nimekutana naye kule barabarani na kaeleza kila kitu, na yule hakoseaji.
Hebu tuachane na hayo. Vipi kuhusu Chaupele?
Chaupele bado hajapatikana. Ila mume wangu ameenda kushughulikia swala hilo.
Samahani. Kama hautojali, naomba tuingie ndani tukazungumze.
Tuingie ndani? Sawa.
Kipara, Kipara. Hivi Kipara, lini utaacha tabia za umbea umbea? Eh? Yaani wewe kukaa kunifuatilia maisha yangu, unakaa unafuatilia mambo yangu jinsi gani yanavyokwenda. Hivi wewe mwanaume gani wewe, eh?
Zumba, mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi sifuatilii maisha yako. Don't spy my life. Wewe mwenyewe ndo unajifuatilia maisha yako. Kwa sababu haiwezekani katika kijiji chetu kuna wanawake wengi sana wazuri. Lakini wewe ukaenda kutembea na Bi Migomba pamoja na mwanae Sandra. Kwa hiyo wewe unajikuta nani? Jitu la miraba minne. Spaniso.
Wewe inakuhusu nini? Mimi nikitembea na Sandra, nikitembea na Bibi Migomba, wewe kinakuuma kitu gani? Eh?
Zumba, mimi nikwambie kitu kimoja. Ndio maana watu wakakaa wakaweka daraja na haki za binadamu. Kwa sababu kama hizo walikuwa wanajua mtatokea watu kama nyinyi. Huo unaofanya wewe ni ukoloni. Ungetembea na Bi Migomba, Sandra ukaniachia mimi Kipara wana man, ensamboi wa kijiji au Kipara Jaiva. Ungepungukiwa nini? Lakini wewe ujali. Kwa nini ndo tukosea wanaume wenzio wa hichi kijiji? Tuonekane mambo ya fenshanash hayafanyi kazi.
Sasa na wewe kama unajua wanawake wako wengi, kwa nini umng'ang'anie Sandra na Bibi Migomba? Eh? Wao wewe wale ni wanakuhusu nini? Sasa sikiliza, wewe toka nenda huko nje kwa wanawake wengine ukawatongoze uwe nao, lakini sio wale. Wale ni wa kwangu mimi.
Mimi nikwambia wewe, kama ungewaona hawa wanawake wengine, usingemfuata Sandra na mama yake, ungemix kidogo. Umemchukua Bi Migomba na mwanamke mwingine kijiji cha mbele hapo, au umemchukua Sandra na mwanamke mwingine kijiji cha nyuma hapo, lakini wewe ukujali yote, ukaamua kutembea na mstari mmoja, mama na mwana wanaimba na kucheza, mama na mwana wanaimba na kucheza. What do each my friend? I saw everybody, my happen of my heart. I think to everything.
Sasa kama wao wenyewe mimi wananipenda nifanyaje?
Pombe unywi, sigara uvuti, mambo yetu yale utumii. We malaya. Kataa we malaya.
Sasa sikiliza, ukiendelea na ujinga wako, ukinifuatilia tena maisha yangu Kipara, nitafanya kitu ambacho hutonisahau katika maisha yako tena.
Niguse nikuchane chane na viwembe. Yaani ukinifanya hicho unachotaka kunifanya, mimi sipigani na wewe na kung'ata tu. Just do it. Efficiency. Formation, congratulation, question, association. You are look like crazy. And battle on lost for you. Everybody, let's go beg. Boy. Boy. You never, I think to God. I'm wewe.
Pala wana man.
Vipi jana uliingia kazini? Maana sikuwa sawa. Nikashindwa kutokea pande za jobu.
Wewe ndo zombi au ndo haujui? Si Jumapili? Jumapili kuna kazi.
Da. I'm sorry. I'm so sorry. Unajua kuna mambo yananichanganya sana mpaka nashindwa kujua siku za kazi na siku ambazo sio za kazi. Unajua hii dunia ina mambo.
Mambo ni mengi na wengi wana mambo. Haya, shida ni nini?
Butua. Ina maana utakwambia hujui chochote kinachoendelea katika hichi kijiji chetu?
Hata kama najua mambo mengi, funguka, fumua mafaili ili nijue katika mambo yanayokusumbua yapi.
Zumba anatembea na Bi Migomba. Penzi limehappen. Penzi lao wenyewe wakiwa chumbani wanavyojiita Samsoni na Delila. Sasa najiuliza yule mama na utu uzima wake awe Delila kweli? Is not congratulation.
Hiyo shata shata. Haya wewe, sema wewe mbea, lakini nakuuliza haya umejuaje?
Butua, hizi habari hakuna mtu yote aliyeniambia. Ni mimi mwenyewe nimemshuhudia Bi Migomba anampiga busu Zumba. Kuna ile nyimbo ilikuwa sema nchomo, nchomo tena. Mwa. Basi unaambiwa Bi Migomba alivyompiga busu Zumba, Zumba akamkumbatia. Alivyomkumbatia wakawa wanaangaliana kwa macho fulani vya hisia. Nikasema hapa kuna kitu. Hawakuishia hapo. Wakalala wote mpaka asubuhi. Butua, mimi nina kampuni ya umbea. Na kwa bahati nzuri hizi habari hawakuniletea wafanyakazi wangu. Ni mimi mwenyewe. Na haikuishia hapo. Chengine Zumba huyo huyo kaja kutembea na Sandra ambaye mtoto wa Bi Migomba.
Chovya chovya yule naye Zumba.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Isili usije ukamwambia mtu. Umefika muda mrefu hapa?
Ndio, nimefika muda mrefu.
Umesikia chochote tulichokiongea?
Hapana, sijasikia chochote. Butua, Bi Migomba kaniagiza nikuite. Yuko nyumbani kwake anakusubiri. Sandra, kumbe una mawasiliano na Zumba mwenzetu?
Ndio, kwani inakuuma?
Hainiumi, ila kinachoniuma mimi ni nyinyi kuchanganywa.
Unamaanisha nini?
Usitaki kuniambia kama hujui unashaiba na mamako.
Ukome tena ukome. Siku nyingine usinisimamishe kuniambia huo upuuzi.
Sijapenda.
Hujapenda nini?
Naenda nyumbani.
Mkuu.
Butua, nimekuita huku pembeni ili mwanangu asisikie.
Sawa.
Kuanzia sasa hivi nenda kamwambie Kipara nimemtoa katika chama cha uchawi. Yes, anajifanya anataka kupata degree ya umbea. Sasa hiyo degree ya umbea hawezi kupata kwangu mimi. Degree ya umbea atapata kwa wapumbavu wenzie.
Hey, oh my. Mkuu, kwa kosa gani alilofanya mpaka unamtoa kwenye chama chetu? Tumeanza naye vizuri na tupo hadi sasa hivi kwenye hatua nzuri. Kosa gani mkuu wangu?
Hapa hakuna jicho la pili wala jicho la tatu. Kipara namtoa katika chama cha uchawi. Na wewe kama unataka niambie umfuate shoga yako.
Wasubutu mimi haka sina undugu naye kiivo, yani sio kiivo, yani nimesema tu mkuu. Sina yani aka mimi we mkuu kwa unachukuliaje mimi na mambo hayo aka. Sema sasa mkuu, utakuwa angalie yule kafanya kazi miaka yote, kampuni yetu iko ndogo mpaka sasa hivi imekuwa kubwa, ina matawi. Vipi kuhusu pensheni? Atatushtaki yule pensheni.
Hiyo pensheni haina shida, hata wewe unaweza kumpelekea.
Nani mkuu? Mkuu mimi aka sitaki.
Mpeleke hapo, mpeleke mwenyewe, mimi siwezi kufanya kazi.
Nitampelekea mimi mwenyewe.
Jamani, mkuu kakaza sura yake sasa. Kumbe mkuu akikasirika anatisha. Kama natamani nimwambie wewe zombi. Naogopa ataniambia haujui. Akiniambia hujui anaweza akanifukuza kazi. Hapa ni kumpa ile ile tu. Oh my. Ha, Kipara. RIP Kipara kwenye kazi.
Kipi kilichojiri huko ndugu yangu?
Ha! Tusikitike kidogo. Hatari. Hatari sana.
I'm telling you what happened, my friend.
We ongea Kiingereza kama nitakwambia. Wewe si unajifanya unajua Kiingereza. Ongea Kiingereza.
I'm sorry. I'm sorry.
Okay.
I'm so sorry.
Okay.
Anaambia kilichojiri kitu gani huko bosi wangu?
Ah! Mkuu kabwatuka. Mkuu kakunja sura. Si umeona sura ya mkuu ilivyokuwa ngumu? Basi kuna muda akaiongeza ikawa so nimemkuta kakaza Kana nizomea mimi. Ah, namuuliza mkuu vipi? Ananiambia kuanzia leo sitaki kumuona Kipara kazini. Akafera kufaga. Yaani kaongea kabwata mkuu kiwango cha flyover. Kaongea sana mkuu na hakutaki kazini baba. Upo?
Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Kufukuzwa kazi kwangu sio swala kubwa. Ishu nawaza pensheni zangu nitazipataje?
Iko kitu ndo nilikuwa nakifikiria sana. Kwanza mkuu kuna muda alikuwa ananinyali mimi afa akaniambia ninavyokunyali wewe kamrudishie Kipara kipindi nampa taarifa. Akawa anakuangalia. Kuna muda akasema kamwambie wewe zombi au jui. Nikamwambia nitakuwasilishia. Kwa hiyo hapa ndo nakwambia Kipara wewe zombi au jui. Oh my. Kuhusu pensheni kasema itakukuta huko huko kwako, lakini kwake usikanyage na kazini usionekane. Hataki, hakutaki. Hey, nenda zako, hakutaki mkuu.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu. I'm good life, you are magic. Uwe na safari njema katika maisha yako ya uchawi.
Okay. I miss you. I miss you so much. Ulikuwa unanipa umbea mwenyewe ukienda majumba ya watu hivi, para sasa umenipa hiki. Ah, nitakumisi sana Kipara. RIP Mwamba. See you soon kama wanavyosemaga.
People, I'm relaxed, my man. I am going home. I'm not job. I'm not mission. Simu zidi. Goodbye, my friend.
We mbwa mlala chini we, umefuata nini nyumbani kwangu?
We mama, haunijui, sikujui, lakini naomba muache uchawi mara moja. Haujui nilikotoka, lakini huwa mnanichezea sana, ila sasa naomba iwe mwisho. Msipoacha uchawi, nitakachokuja kuwafanya mtajuta maisha yenu yote. Nawapa siku tatu, nawapa siku tatu, muache uchawi, la sivyo, la sivyo familia zenu zitalia na makaburi.